Alivyonishtua akaniambia, dada, usiku huu unaenda wapi saa 6? Nikamwambia mimi naenda kwangu hapo sio mbali. Akasema basi unaonaje nikakupa lift? Basi kwa sababu mimi nilijitahidi kukataa, lakini niliona pia ilikuwa ni usiku, kwa hiyo alinilazimisha. Tukaingia ndani. Mimi nilijitahidi kumkwepa, lakini akaanza kunishikashika, akaanza kunitomasa shingoni, kwenye mapaja, akanivua, akaanza kushika sehemu zangu za mwili. Kadri dakika zinavyoendelea kwenda, nikaona kama kuna mwingine kaingia. Nakumbuka waliingia watu kama 7 kitandani. Walikuwa wanapokezana, wengine walikuwa wananipa mchanganyo.
Hello, mambo vipi mfuatiliaji wetu wa Fety Media? I hope uko good kabisa kabisa kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fety Media, kusubscribe, kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu ambako tunakuanzia hapa hapa, si mara pengine ila ni Fety Media. Endelea kushare na ndugu jamaa na marafiki ili wapate kujua ni kipi ambacho kinakuwa kina happen, kinatokea huku Fety Media. Mbele yetu leo tuko na binti ambaye kuna mengi makubwa mazito ambayo amekutana nayo katika masuala ya kimapenzi, masuala ya tamaa ya lift na hapa na pale. So nakusihi tu patana nasi ili kwenda kujua mengi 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 zaidi kumuhusu. Dada, mambo vipi?
Safi.
Alright, wanaotufuatia sasa hivi wangependa kujua unaitwa nani, unafanya kazi gani, na kwa haraka zaidi na kiundani utupeleke kwenye ile issue ambayo imekukuta,
Kwa jina naitwa Glory Shabani. Ni mkazi wa maeneo ya Sinza.
na pengine mishe gani ambayo inakuweka mjini hapa, aidha ni mwanafunzi au pengine uko na job ambayo unafanya na kuingizia pesa ili kusaidia wewe kukidhi mahitaji yako.
Mimi ni mfanyabiashara wa nguo, nina duka langu pale Sinza. Yaliko pale barabarani tu. Kama ukiwa unapita utaona kuna duka limeandikwa Glory Dressing, so mimi ndo napatikana hapa.
Okay, tusitaki kujua zaidi ni Sinza ipi na ipi na ipi. Tuende kwenye story yetu ambayo imekukuta. Before kamera haijawashwa hapo umetusimulia story ambayo kiukweli inasikitisha. Japo kwa kiufupi umetusimulia, lakini for me it was a difficult way kuelewa kwa nini ilikuwa imekutokea wewe. So this time tungependa uzungumze kile ambacho kilikuwa kimekusibu wewe kama mwanamke ambaye ni mpambanaji, lakini ukutana na mambo ambayo kiukweli hata jamii kusimulia ni ngumu, lakini umekuwa na moyo mgumu kama wa Ice Cube wa kuweza kuwasimulia wenzetu. Pengine unataka kutoa funzo au lolote lile, simulia wapate kuunderstand kile ambacho kimekukuta.
Kiukweli nina jambo nzito ambalo napenda pia yaani kujiweka muwazi, kuhadithia hichi kitu japokuwa sio kizuri sana, lakini najua kuna wanawake wenzangu, kuna wasichana wenzangu pia wapo, niseme sijui na tamaa. Muda mwingine sio tamaa, unakuwa unaangalia na wakati wenyewe. Kwa kwanza kabisa mimi kama nilivyosema ni mfanyabiashara wa nguo Sinza, na duka langu pale Sinza. Nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatatu mida kama ya saa 6 hivi, nikitoka kwenye biashara zangu, maana nimefanya biashara sasa nimefunga, nikawa narejea nyumbani. Nakumbuka nilikuwa natembea kwa mguu kwa sababu hapo na nyumbani sio, hakuna umbali sana. Kwa hiyo nilikuwa nipo natembea na nilikuwa niko peke yangu. Sasa katika kutembea sikufika kama umbali mrefu hivi, nikiwa natembea niliona kuna gari inakuja nyuma yangu. Lakini Sikulitilia maanani, niliendelea na safari zangu. Nikatembea, nikatembea, kama baada ya dakika 2 hivi gari likaja lika overtake pembeni yangu. Mimi nikashtuka. Baada ya kushtuka nikaona kuna mwanaume fulani wa makamu, sio mkubwa wala sio mdogo, ni wa makamu tu. Akanisalimia, nikaitikia, lakini sikuonyesha kwamba niko pamoja naye, nikawa naendelea na safari zangu. Basi akaniita, akanishtua. Alivyonishtua akaniambia, dada, usiku huu unaenda wapi? Usiku huu unaenda wapi? Saa 6. Nikamwambia mimi naenda kwangu, hapo sio mbali. Akasema basi unaonaje nikakupa lift? Basi kwa sababu mimi nilijitahidi kukataa, lakini niliona pia ilikuwa ni usiku, kwa hiyo alinilazimisha na mimi nikakubali, nikaingia kwenye gari. Nakumbuka ilikuwa kama mida saa 6:30 hivi. Nimeingia kwenye gari, kuingia tukaenda tukaenda, nikaona mtu sasa anapitiliza pale kwangu. Akaanza kuniapproach. Ananiambia maneno matamu. Sasa mimi nikajikuta kwa wakati ule nalegea. Alafu nikiangalia mwenyewe nipo kwenye bonge la ndinga, ukimwangalia mwanaume anavutia. So na mimi nikawa mwepesi, nikajirahisisha. So niseme sijui ni tamaa, lakini nikajikuta tumekubaliana, nikaenda mpaka kwake. Baada ya kwenda kwake, tuliingia ndani kulala kama mida saa 7 hivi. Sasa nikaona mtu, sio kwa sababu alikuwa ameniapproach na mimi nilikuwa ni, na mimi niseme nilikuwa niko tayari kwa mimi nilikuwa sina mtu, sina boyfriend, so nikawa nimekubaliana naye. Lakini nilikubaliana naye, lakini yani sio kwa mambo yote kwamba yani ndo mambo yote yaishe siku hiyo, hapana. Nikaona mtu anaanza kunipapasa basi sawa, japokuwa nimemkubalia, lakini sasa niliona kama anazidi mipaka. Nilijitahidi kukataa, kukataa. Hapo kumbuka taa ilikuwa imezimwa. Na mimi ndo nilijitahidi kwamba azime taa kwa sababu nilikuwa naona aibu. Sababu ndio siku ya kwanza. Asante.
Na pengine baada ya kuzima taa na huyo mwingine alikuwa nadhani anakupata, pengine pale uliona liliendelea kitu baada ya kuzima taa.
Kilichoendelea pale alikuwa ananitomasa tomasa. Mimi nilijitahidi kumkwepa, lakini baada ya muda kidogo nilihisi kama kuna mtu mwingine kapanda kwenye kitanda, kwa sababu ilikuwa ni usiku, mimi sioni, lakini nilihisi. Sasa katika kumpapasa kichwani alikuwa amesuka rasta, amesokota rasta. Kabla dakika zinavyoendelea kwenda, nikaona kama kuna mwingine kaingia. Kumshika kichwani, ana upara. Nilishtuka sana sana sana.